Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja Television, ni Masanja TV, na siku ya leo tupo jijini Mbeya. Tumeamua kutembelea mpaka wakazi wote wa Mbeya katika kukujuza zile ambazo ni sauti mpya kutoka Tanzania yetu hii. Na jiji la Mbeya linafahamika kwa wingi wa waimbaji ambao wapo hapa, na Masanja Television tukaona tusikae nyuma kuweza kukuhabarisha hizi habari njema kabisa. Na katika sauti mpya ambazo tunazo siku ya leo, tumeweza kuitembelea kanisa la Rehoboth ambalo lipo hapa jijini Mbeya, na tumeweza kuona imekuwa ni ibada ya tofauti sana na kipekee. Mambo mengi yamefanyika katika ibada hii, ikiwemo sifa, ikiwemo pia na kuabudu kama tunaweza kuona hapo, na pia katika kukumbuka mwili wa Kristo ambaye alitolewa msalabani na akasema tushiriki ibada ya kukumbuka mwili wake na damu yake aliyotoa ya thamani. Imeweza kushiriki ibada ya meza ya Bwana hapa hapa kanisani Rehoboth kama tunaweza kuona hapo. Na baada ya yote basi tumeweza kufanikiwa kuongea na baadhi ya waumini ikiwemo mchungaji kiongozi na kiongozi wa sifa wa kanisa hili, na tumeweza kuongea na Baraka ambaye amekuwa na machache ya kusema kwako mtazamaji wa Masanja TV.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Baraka Waya. Ninasali hapa Rehoboth International Christian Center hapa Mbeya, RICC TAG kwa Mchungaji Sande Matondo, na tunafurahi kuwa na nyie leo katika sikukuu hii ya kuadhimisha Ijumaa Kuu ambayo tunaelekea kwenye Pasaka. Pasaka actually, kwanza tuanze na Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu tunakumbuka kufa kwa Yesu ambayo kawaida watu wengi walikuwa wanahuzunika, lakini leo sisi tumepata neno zuri kwamba kifo cha Yesu kina umuhimu katika maisha yetu kama Wakristo. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, wewe ambaye unampenda Kristo, unampenda Mungu, kifo cha Yesu ndio kimesababisha ukombozi. Kwa hiyo sisi hapa tunasherehekea, hatuhuzuniki, yani tunafurahia kifo cha Yesu, na Jumapili tutakuwa tunafurahia na kusema na kufikia ile kilele cha kufufuka kwa Kristo, ambao kufufuka kwa Kristo ndio asili ya ushindi. Na hata ukikuta tunaimba, wakati tunaimba ushindi, huwezi ukaimba ushindi bila madhihirisho. Madhihirisho ni kufufuka kwa Kristo. Kwa kufufuka kwa Kristo, hata sisi waimbaji, mimi ni mwimbaji, ni kiongozi wa praise team, mwalimu wa praise team, inatupa ujasiri sana kuimba kwamba Kristo amefufuka, alifufuka Kalvari, alikufa na akafufuka. Kalvari ni asili ya ushindi. Kwa hiyo kufufuka kwake ni ishara ya ushindi sana, na kufa kwake ni chanzo cha wokovu na ushindi. Kwa hiyo tuna celebrate maisha yake alipokuwepo hapa duniani na ambapo anafanya mbinguni kwa ajili yetu. Pamoja sana Masanja TV.
Baada ya kumsikia Baraka, basi tumeweza kupata nafasi ya kipekee kuongea na mchungaji kiongozi Reverend Matondo ambaye amekuwa na hayo ya kusema juu yako wewe juu ya sikukuu hii ya Pasaka.
Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Mchungaji Sande Matondo wa kanisa la Rehoboth International Christian Center Mbeya. Nashukuru sana leo kukutana na Masanja Television. Na leo ni siku ya muhimu sana katika imani yetu ya Kikristo, kwa sababu ndio siku inayotutofautisha na imani zingine. Kifo cha Yesu ndio msingi wa maisha yetu. Wako watu katikati yetu huwa wanachukulia kama siku hii ni ya huzuni, hawawezi kula nyama, hawawezi kufanya chochote. Ukweli ni kwamba Yesu hayuko kaburini, alishafufuka. Leo tunafanya tu kumbukumbu. Tutakuwa tumtendei haki kama tutakuwa na huzuni kama vile yuko kaburini. Lakini siku hii ni kiini cha imani ya Ukristo. Ukristo bila kifo cha Yesu hauna ladha. Ukristo bila kifo cha Yesu hauna matumaini. Kifo cha Yesu kinajenga tumaini la Ukristo. Kifo cha Yesu kinamtofautisha Yesu na wafalme waliowahi kuwepo duniani na watakaokuja kuwepo. Kifo cha Yesu kinamtofautisha Yesu na manabii walioanzisha imani zao mbalimbali, kwa sababu wao walipokufa walioza wakapotea, lakini Yesu yeye yupo na ataendelea kuwepo. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa kifo cha Yesu ni ushindi wetu. Napenda nitoe salamu zangu za Pasaka kwa kila mtazamaji wa televisheni hii. Baraka za Bwana zikawe pamoja na wewe katika msimu huu wa Pasaka.
Mbali na hayo yote basi tutakujuza kama unavyoona jiji hili lilikuwa limechangamka kabisa. Tutaendelea kukuletea habari moto moto kutoka jijini Mbeya. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Frank Matthew, Masanja Television. Kumbuka tu we do.
Masanja Television, we do gospel.